Na naamini kila mtu baada ya hapa ataweza kwenda kujifunza zaidi kile ambacho tumejifunza. Huenda pengine nisiwe na ufafanuzi bora sana, lakini wewe mwenyewe kwa msaada wa Roho wa Mungu ukisoma mwenyewe utaweza kuelewa zaidi. Lakini katika kitabu hicho tuliangalia namna Yesu anavyofunuliwa katika zile ofisi tatu: nabii, kuhani na mfalme. Na tunapaswa tumtafakari yeye kulingana na ofisi aliyopo. Alianza kama nabii na sasa hivi baada ya kupaa yuko kama kuhani. Ndiyo ofisi ambayo tunapaswa kumtafakari yeye kama kuhani. Na tukaangalia vigezo vingine vilivyokuwa vinahitimisha kusema kwamba tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Sasa kabla sijaingia katika kipengele kingine, nilikuwa nataka sasa, kwa sababu wakati tunaanza nilieleza juu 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 ya mafundisho haya. Tunajifunza kitabu hiki cha Jones, A.T. Jones, Alonzo Travel Jones, mmoja kati ya wajumbe za kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo hapa nataka nirudie tena uthibitisho. Narudia tena ili ieleweke kwa kila mtu, ili ninaposema tunasoma kitabu cha nini, ili mtu aelewe. Kwa sababu usipojua umetokea wapi, huwezi kujua unaenda wapi. Si ndio jamani? Lazima tuangalie, lazima tuangalie ni nini kilitokea huko na mpaka sasa tulipo. Tunaangalia ukweli wa sasa. Nitaanza na kusema ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa ni kitu gani? Ukweli wa sasa, present truth, ni ukweli ambao ujumbe wake ni wa sasa. Ukweli wa sasa ni ukweli ambao ujumbe wake kweli ni ujumbe wa sasa. Ujumbe wa sasa. Kuna ukweli ulikuwa wa sasa kwa wakati fulani ambao ulikuwa unawafaa watu fulani kwa wakati fulani. Maanake ule ulikuwa ukweli wa sasa kwa wakati huo. Na huu ukweli wa sasa hauondoi ujumbe ambao umekwisha kutolewa tayari. Yaani hii present truth, ujumbe wa sasa hauondoi ujumbe ambao umekwisha kutolewa tayari, ila wakati huo huo huegemea kwenye ujumbe uliokwisha kutolewa. Yaani base ile inaenda nayo. Hauondoi ujumbe uliokwisha kutolewa, bali unaenda na ujumbe, uegemea kwenye ujumbe uliokwisha kutolewa tayari. Kwa hiyo basi, kushikilia tu ujumbe uliotangulia kutolewa hakutoshelezi. Hakufanyaje? Lazima usonge mbele, kwa sababu ukweli wa sasa ni ujumbe ambao ni hitaji la sasa, na hauondoi jumbe zilizopita, bali huegemea na kutia nguvu katika jumbe zinazoendelea. Kwa hiyo ukiegemea tu katika ukweli fulani ambao tayari ulikwisha kutolewaga, hiyo hakutoshelezi. Ni sawa na wanafunzi darasa la kwanza moja toa mbili haiwezekani.
Ndio? Moja toa mbili haiwezekani kwa ukweli wao wa sasa, kwa wakati wao wale wanafunzi, si ndio ukweli wao ule? Moja toa mbili haiwezekani. Lakini ukija katika darasa la tatu, si huko, si ndio eh? Moja toa mbili la sita, si huko kuendelea, inawezekana. Unafanyaje? Wewe si una moja, unadaiwa mbili, kwa hiyo unalipa moja, unabakiwa bado na deni hili moja. Kwa hiyo unasema unakopa, unakopa kule unalipa. Lakini kwa palevo ile sasa, ule ndio ukweli wa sasa, si ndio? Lakini ukweli ule wa kukopa unategemea na ule ukweli kwamba haiwezekani, lazima sauti ya yule na kianzio cha moja, lazima akope nyingine. Kwa hiyo ile moja inakuwepo vile. Ukisema moja ile ya kwanza haitakiwi, wewe maana yake utakopaje? Au ukitegemea tu hapana, mimi moja tu mbili haiwezekani. Kwa hiyo hata ukija tena ukiendelea, waliosoma hesabu kuna ile square root inaitwa ni kipeuo, eh? Kipeuo, square root. Square root ya 4 ni 2, si ndio? 2 mara 2 ndio 4, si ndio? Lakini square root ya negative 4 kwa level fulani haiwezekani. Kwa wanaosoma hesabu vidato vya juu. Kwa hiyo lakini kwa vidato vya juu square root ya negative inawezekana. Tunaelewana? Kwa hiyo kila kitu kina ukweli wake kwa wakati fulani. Ukweli wa sasa katika wakati fulani. Kwa hiyo kushikilia tu ukweli uliokwisha kutolewa tayari hakutoshelezi, kwa sababu kutakuwa na upungufu katika kuelewa. Na Mungu anatazamia na huhitaji watoto wake wapige hatua na nuru zinazoongezeka mbele yao. Lazima tupige hatua. Sawa jamani? Na nuru zinazoongezeka. Kushindwa kufanya hivyo, tukishindwa kupiga hatua na nuru zinazoongezeka, tutapoteza uzima wa milele, kwa sababu kweli za Mungu hazikusimama tu, bali huendelea. Roho wa Mungu atatuongoza. Anasema atakapokuja yule Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli. Kweli yote inakuja mara moja. Yaani wewe ulianza darasa kwanza hapo hapo degree T. Hapana. Ni mchakato. Umempokea Yesu kweli, umezaliwa mara ya pili, lakini unahitaji kumjua zaidi. Ndio sasa kadri unapoendelea kuwa mwanafunzi wake, zile kweli zinafunuliwa kwako. Si yeye ndo mwalimu, atatumia watu kama vyombo, maandiko kuthibitisha hizo kweli. Kwa hiyo hata hapa tulipo, hakuna mtu anayejua yote. Hakuna mtu anayejua. Ukiona unajua, Jones anasema you will stop learning. Utakoma kujifunza. Utakoma, si unajua? Na ndio maana katika somo lake fulani akasema katika ile Yohana 5 sawa, tusipoongoka na kuwa kama watoto wadogo hatutauona kama ufalme wa Mungu. Kwa nini fungu lilileta mfano wa mtoto mdogo? Mtoto mdogo, moja ya tabia za watoto wadogo, akijua kusema baba haoni inatosha, atataka kujifunza kusema mama, atataka kujifunza kusema mjomba. Lakini ili ajifunze kusema mjomba, anasahau kule kujua kwake kwa kusema baba na mama, ili apate kujifunza kusema mjomba. Na ndio maana watu wa Mungu, ili tupokee nuru, lazima tuwe na tabia ile kama ya mtoto mdogo. Kwa hiyo nuru za Mungu hazijasimama.
Kufikia mahali tukasema tunajua yote. Hata Wakorinto 8:2 inasema mtu akidhani anajua neno lolote, Wakorinto wa kwanza 8:2, hajajua bado kama impasavyo kujua. Yaani ukiona unajua, hujajua kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tuendelee kuwa wanafunzi wa Yesu ili atuendelee kutufundisha. Kama jambo linaonekana pengine limekuja kwako unaliona mbona hili halipatani na nilivyokuwa najua, inakuwaje? Omba Roho wa Mungu, tuendelee kuomba, Mungu atatufunulia. Tuko pamoja jamani? Yes. Kweli za Mungu hazijasimama na huendelea daima. Daima huendelea kukua na kuongezeka mwanga, na watu wa Mungu lazima waendelee kutembea nayo kama ukweli ulivyo. Yaani kadri nuru inavyoongezeka, unahama nayo. Unaishi kulingana na ukweli huo wa sasa. Ndio maana ya ukweli wa sasa ni ukweli ambao ni hitaji la sasa kwa wakati husika. Tuko pamoja jamani? Sasa tunakuja katika rhythm yetu ya Kiadventista. Alikuwa ni yule malaika wa kwanza, si ndio? Ambaye alileta nuru mpya kwa watu wa Mungu katika siku yake na kuichukua kazi mbele kwa nguvu na uwezo wake. Ambaye ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unasemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Inakuja. Ujumbe ule ulikuwa unawarudisha watu kwenye ile sanctuary, si ndio? Ujumbe wa Pasaka, na ndilo somo tulikuwa tunajifunza kumtafakari Yesu kama kuhani mkuu wa namna hii. Kwa sababu gani? Zama zile watu walimpoteza Kristo, walipoteza kabisa kujua huduma yake inafanya nini. Ile chukizo la uharibifu ikamwondolea ile sadaka ya daima. Watu hawajui walio wengi Kristo anafanya nini leo kwa ajili yao. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa unarejesha ibada. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Lakini ujumbe wa malaika wa kwanza ulimaliza kazi? Haukumaliza kazi duniani. Ndipo malaika wa pili alifuata. Malaika wa pili alifuata akiongeza uzito wa ujumbe wake kwa ule uliokwisha kuchukuliwa na kutolewa tayari. Wale ambao walikataa nuru ya malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili kaja tangazo kwamba wamefanyaje? Wameanguka, wameanguka nani? Babeli. Kwa hiyo ukawa unatilia nguvu ule ujumbe wa malaika wa pili kwenye ujumbe wa malaika wa ngapi? Wa kwanza. Ndio maana anasema nuru mpya huegemea katika nuru iliyokwisha tangulia na kusonga mbele. Naona malaika wa pili alifuata akaongeza uzito wa ujumbe wake kwa ule uliokwisha kutolewa tayari. Lakini nguvu za malaika wa kwanza na za wa pili hazikutosha kumaliza kazi duniani. Tuko pamoja? Kwa nguvu za malaika wa kwanza na wa pili hazikutosha kumaliza duniani. Kwa kuwa nguvu za malaika wa kwanza na wa pili hazikutosha kumaliza kazi duniani, malaika wa tatu akawa naye aongeze nguvu kwenye malaika wa kwanza na wa pili. Malaika wangapi? Watatu. Tunaposema malaika ni vinara wale ambao jumbe zilikuwa zinaletwa kwa wakati fulani, kwa umma fulani. Kwa hiyo malaika watatu naye akafuata kuongeza nguvu katika zile malaika ngapi? Mbili. Kwamba yeyote atakayefanyaje? Msujudia nani? Mnyama huyo. Atakunywa mvinyo na nuru ya Sabato ikatokea hapo. Matokeo yake baada ya malaika watatu kuungana na wale malaika wawili, kazi iliendelea mbele ikiwa na uwezo mkubwa na kukubaliwa na wengi kwa miaka mingi ya mapambano ya Injili na maendeleo. Baada ya malaika watatu sasa ndio kazi kubwa sana ikafanyika. Ndio tunaona hata kipindi cha Uadventista hasa hapo kinapamba moto, kinaenda. Mungu akawa anawaandaa watu kama Waisraeli walikuwa wanatoka Misri kuelekea wapi? Kanaani. Mungu akainua na karama ya unabii hapo, si ndio? Kuanzia kule nyuma, lakini nabii akawa akitumika kama Musa kutoa maonyo, kushauri, kufanya nini kulingana na wakati husika, kulingana na wakati husika.
Kwa hiyo matokeo yake, baada ya malaika watatu kufuata, kazi iliendelea mbele ikiwa na uwezo mkubwa na kukubaliwa na wengi kwa miaka mingi ya mapambano ya Injili ya maendeleo. Lakini kulikuwa na malaika mwingine ambaye lazima atie nguvu zake kwa ujumbe wake kwa wale malaika waliotangulia. Si ndio jamani? Huyu ni malaika wa Ufunuo 18. Tusome Ufunuo 18.
18.
Kwanza mstari wa kwanza.
Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema.
Inatosha tu, mstari wa kwanza. Baada ya hayo, hayo yapi? Baada ya hayo malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, akafuata malaika mwingine. Nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Kwanza, mwenye mamlaka kuu. Mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Malaika ambaye utukufu wake ukaangaza dunia yote. Ni pale ambapo mpaka malaika huyu mwenye mamlaka kuu, ni mpaka pale malaika huyu mwingine mwenye mamlaka kuu ujumbe wake uongezwe kwenye ujumbe wa wale malaika watatu waliotanguliwa, ndipo kazi itamalizika duniani kote. Atakuja kwa nguvu zaidi, kwa mamlaka zaidi na nuru zaidi. Yaani kile unachokuwa unakielewa katika mtazamo fulani, nuru inaongezeka katika uelewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukibakia tu kwamba mimi nimeshika wale watatu, uelewa wako utakuwa hauna mwanga sana. Sio kwamba hauta nani, lakini kuna vitu utaota. Si kama moja tu mbili haiwezekani. Kwani ni mbaya kulingana na level iliyokuwepo? Ni sawa. Sasa ili tumalize kazi duniani lazima hawa malaika watatu aongezeke na malaika mwingine, ndipo kazi itamalizika duniani kote. Sawa jamani? Haya, huyu malaika wa kwanza alianza kutoa sauti yake lini? Mwaka 1833, akafuata na malaika wa pili 1844, akafuata na malaika wa tatu 1844. Hapo hapo alipishana sana. Lakini yule malaika mwingine, sawa, alifuata, hakufuata mara moja. Kilipita kipindi kirefu. Kwa nini? Kulikuwa na kazi ya kufanywa juu ya ujumbe wale watatu ili uweze kufuata yeye atokee. Yaani lazima watu waandaliwe hapa, ili kwa sababu yeye ni mwanga zaidi, nguvu zaidi. Si kama mvua jamani. Ili mbegu zikue inaanza mvua ya nini? Ya vuli. Inaandaa mashamba, inaweka sawa, mbegu ziingie, kuchipuke, kukomae. Tunapokaribia kuvuna inakuja mvua kubwa kukomaza nini? Mazao ambayo ni tayari kwa kufanyaje? Kuvunwa. Sasa ile mvua kubwa ikija kabla ya hayo inakuwaje? Yanakufa. Yanafanyaje? Yanakufa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwa nini huyu malaika mwingine hakuja immediately? Kwa sababu kulikuwa na kazi ya kufanywa juu ya ujumbe wa malaika wale watatu ili aweze kufanya yaani atokee. Lakini hatimaye ujumbe ulianza kutoa sauti yake mwaka 1888. Kwa hiyo 1844 pale mpaka 1888 ndio presentation ya ujumbe huu ikaanza ikafanyika katika General Conference ya SDA kueleza umuhimu wa ujumbe huu. Watu wawili ambao Mungu aliwachagua walikuwa ni A.T. Jones na Waggoner. Watu hao walijihudhurisha kwa mara ya kwanza kwa ajili ya ujumbe huu wa mwisho wa maonyo kwa ulimwengu huko Minneapolis, Minnesota, kwenye kikao cha mkutano mkuu cha mwaka ule na uliotolewa mbele ya watu kwa miaka 5 iliyofuata. Baada ya miaka 5 iliyofuata wakawa wanaendelea kufundisha ujumbe huu. Baada ya pale ilikuwa ni presentation tu ya ujumbe, Ile general conference kwamba ujumbe, jamani, kanisa, kuna ujumbe wa thamani. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifundisha sheria sheria.